Ni kwa yani kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwa asilimia kubwa kwenye mitandao ambacho kimezuka kutoka kwa Nikki na Roma, na kwa asilimia kubwa imetoka kwa Nikki. Nikki si mara ya kwanza au mara ya pili. Mi ni fans namba moja katika top 5 ya marapa Tanzania, siwezi kuacha kumtaja Nikki. Yani lazima tuko namna moja nyingine mimi nitamtaja Nikki kwa sababu ni mtu ambaye namuelewa. Lakini so far kitu ambacho nimesikia kakizungumza kwenye interview aliyofanya, sijui lakini sijamuelewa kwa mara ya kwanza. Mara zote huwa namuelewa. If Roma alikuwa anaandika ngonjera kabla hatujamsikia kwenye mainstream, sina tuhusu nini? Yaani hiyo kujifunza uliosema labda alijifunza kwenu, hiyo ni kitu cha msingi sana kwenye hip hop. Amejifunza kabla ya kuja kwenye uso wa watu. Sisi tunamjua Roma ni mkali wakati anakuja kwenye uso wa watu. Yaani tuambie tumesikia ngonjera kwenye Tanzania, kwenye Mr President, tutakuelewa. And si kwamba eti kutekwa kwa Roma ndo kulimboost Roma. Everybody anajua kwamba Roma alikuja na theme yake, alikuja na engo kwenye rap game. Yani asimame mtu leo aseme kwamba anachokifanya Roma hakihusiani na rap game, yani sio movement, ni upuzi mtupu, utaona kwamba ni mtu ambaye yuko sahihi kwenye rap game na ana focus yake, nchi inamsikia hivyo, lakini ana aina yake ya ukosoaji, uzungumzaji, yani ana deliver message kwenye njia yake yeye. I think kama kuna sehemu ambayo Roma kwenye maelezo yake Insta pia amefanya ni ile kusema kwamba mtu hawezi kupewa kila kitu. Blada, wewe ni rapper mkali sana na unaandishi mkali sana, hopeful studio unafanya poa sana, ndio maana album zikitoka zina bang, lakini si sababu ya kuona wengine hawafai, hasa kwa Roma. Hapa kwa Roma tuachie tu Roma, yani muache Roma. Roma wewe muache. Hao wengine hao, hata mimi wakati unasema nilikuwa naona yes, brother got a point in here, lakini kwa Roma iwe kwamba hana analolijua kwenye rap na amekuwa boosted kwa sababu ya anafuatiliwa YouTube kwa sababu ya kutekwa. No, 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 it's not true. Tuangalie show zote za Roma hata toka 2012 huko, tuone hype ambayo yuko hii. Umemkosea Roma na sisi tuachie tu Roma ambao tuko kwenye rap, tuna ushabiki wa rap, tunakuelewa ile mbaya brother, wala sija kukudanganya mtu, lakini hapa kwa Roma hapana, hatuoni usahihi wa kile unachokizungumza. Uandishi wa Roma upo, una deliver na anajulikana, yani kitaifa, kimataifa anajulikana Roma, aina yake ya rap ni ipi na aina yake ya uandishi ni upi, na akikaa wapi anafanya poa, akikaa wapi hamna poa. Hata hizo sababu za kutekwa ambazo anasema zimemboost ni kwa sababu ya hicho anachokifanya, hiyo deliver message ambayo inakuja kwenye jamii. Tutakubaliana kwenye utamaduni ni kitu cha kawaida tu, yani ni kitu cha sawa kwenye utamaduni wa rap, niki iko wazi. Ila kama alikuwa anaimba ngonjera kabla hajaanza kurekod na nyinyi mkamweka sawa, big up. Si sehemu ya kujifunza. Hata Nikki ukifuatilia utakuta kuna mtu aliwahi kukusqueeze sehemu, sio sehemu zote kwamba ulikuwa unanyoosha mwenyewe. Yaani kujifunza ni kitu katika tamaduni za binadamu, ni lazima ujifunze alafu uweke sawa kisha ndio upeleke mashambulizi. Mi kwangu sina tatizo na wewe, lakini na tatizo tuna hii kauli yako ambayo umeitoa kwa Roma sio sahihi kwa mimi, sio sahihi. Roma yupo since hata kabla hajatekwa na watu walikuwa wanamuelewa na hatujaona ngonjera kwenye nyimbo za Roma. Kama alikuwa anafanya ngonjera kabla, narejea tena, mlifanya jambo zuri sana kumsaidia, kwa sababu wote lazima tujifunze ili tufikie kwenye malengo yetu. Hakuna malengo bila kujifunza.